Habari YouTube, karibuni tena chaneli yangu, na kama ni mgeni hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zangu zote kila ninazotoa. Leo tunaenda kujifunza tiba asilia ya ugonjwa wa chunusi. Na kama mlikuwa mjui, chunusi ni ugonjwa wa ngozi unaojulikana na wengi, na pia huwa unajitokeza kama uvimbe au vipele vidogo vidogo sehemu za uso, kifuani na hata mgongoni. Sawa eh? Okay. Sasa vipele hivyo hutokea wakati vishimo vya kupitisha jasho katika ngozi vinavyozibwa na mafuta au seli za ngozi ambazo zimekufa. So, hiyo ndio sababu kubwa ya chunusi. Na pia chunusi inajitokeza katika umri wowote, lakini inaathiri kabisa asilimia kubwa vijana ambao wapo katika umri wa kubalehe. So, sitaongelea sana hayo mambo, lakini leo nimewaleteeni dawa nzuri ya chunusi. Na mahitaji ambayo unatakiwa kuwa nayo. Kitu cha kwanza unatakiwa kuwa na limao. Kwa nini limao? Kwa sababu limao ina kiasi kingi cha vitamin C ambayo inaweza kutumika kama antibiotic inayozuia kuongezeka kwa bakteria ambao wanasababisha chunusi. Kitu cha pili unatakiwa uwe na asali. Kwa nini asali? Kwa sababu asali mbichi ni nzuri sana na ni antibiotic ya asili inayosaidia kupunguza ukubwa wa chunusi na maumivu yake. Hiyo ndo asali. Kitu cha tatu ni tango. Kwa nini tango? Kwa sababu tango ni chanzo kizuri cha kiini cha potassium na vitamini nyingi ambazo zina kazi muhimu katika ngozi ya binadamu. Na pia tango inafanya ngozi ionekane laini na inayopendeza, na ni moja kati ya dawa kubwa sana za chunusi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuchukua mchanganyiko wa hivi vitu vitatu, kisha uvisage pamoja katika blender. Katakata tango dogo dogo, kisha changanya na asali na maji ya limao, kisha usage kwenye blender bila kuweka maji yoyote yale. Tunatumia huo mchanganyiko tu kusaga kwenye blender. Baada ya kupata ile juice au ule mchanganyiko wa hivyo vitu unaweka pembeni, kisha unatakiwa uwe na baking soda, ambayo baking soda unachukua unaweka kwenye sufuria la maji, kisha ile sufuria la maji unaweka jikoni. Likiwa inachemka, yaani unachukua tu kijiko kimoja cha baking soda unaweka ndani ya sufuria la maji, kisha unaweka jikoni. Wakati maji yanachemka, wewe kimbia bafuni uende ukanawe uso. Kisha baada ya kunawa uso kwa kutumia sabuni safi, sabuni ambayo haina kemikali, tumia jamaa kabisa. Baada ya kunawa uso, chukua taulo lako zito, uje uinamie ile sufuria ambalo lipo jikoni, ambalo linachemka maji ambayo yana mchanganyiko wa baking soda. Ukishainamia ile sufuria, hakikisha ule mvuke wote unakuwa unaenda usoni. Inamia ile sufuria kwa muda wa dakika 5 na kuendelea. Hakikisha umeinamia vizuri, umejifunika na ile taulo zito. Ule mvuke unaenda kulainisha yale mafuta ya chunusi yote, yanaenda kulainika. Ule mvuke unaenda kutoa takataka zote. Kama mnavyojua kazi ya baking soda inasafisha takataka zote za kwenye ngozi, hivyo kufanya ngozi yako ipumue fresh. Kwa ule mvuke na baking soda vinaenda kuua takataka zote za kwenye uso wako. Ule mafuta ya chunusi yanalainika, kwa hiyo ile dawa yetu itaenda kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo baada ya kuinamia mvuke wa dakika 5, kimbia bafuni uende ukanawe uso wako kwa kutumia maji tu ili uondoe ule mvuke na baking soda. Baada ya kunawa jifute vizuri, kisha njoo uchukue ule mchanganyiko wako wa tango, asali pamoja na limao uweze kuupaka usoni. Unavyokuwa unapaka ule mchanganyiko wako, hakikisha una massage uso mzima, yani make sure una massage kwa muda wa dakika 3 hivi ule mchanganyiko wako wote usoni, hasa sehemu zenye chunusi. Baada ya hapo, hakikisha unakaa na ule mchanganyiko kwa muda wa lisali moja tu. Kisha unakuja unauosha kwa kutumia maji tu bila sabuni. Ukiosha na sabuni unakuwa umetoa virutubisho vyote. Tumia maji tu. Na baada ya kuosha, make sure unakuwa na mafuta ya nazi original, especially parachuti. Parachuti kuna fake pia na pia kuna original inavyosemekana. Kwa hiyo wale ambao mnatumia fake hamtopata matokeo mazuri, mnatumia original mtapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hakikisha unapata mafuta original parachuti. Baada ya kunawa uso wako na kutoa mchanganyiko wako wote ule wa tango, asali na limao, basi utapaka mafuta yako ya nazi. Na zoezi hili fanya mara 2 kwa wiki kwa wewe mtu ambaye unasumbuliwa na chunusi sana. Lakini wewe ambao hauna chunusi, tumia hii kitu kama kinga. Basi fanya mara moja kwa mwezi, hautakuja kupata chunusi wala halala halala wala vitu vya ajabu ajabu usoni mwako, kwa sababu umetumia baking soda kama njia ya mvuke kulainisha mafuta, na pia ukatumia hii dawa kwa ajili ya kutibu chunusi. So wapendwa, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Nawapenda sana. Kwa wale ambao mko makini, fanyeni hii kitu, hamtojuta, na usipuuzie. Kwaherini, usisahau kusubscribe. Bye, mpaka siku nyingine.